Matukio ya fisi kuwashambulia watoto na kuwajeruhi vibaya maeneo ya usoni na kichwani yamezidi kushamiri katika mji wa Bariadi, ambapo mapema asubuhi ya leo mtoto mwingine jina Gindu Kululu miaka 6, mkazi wa mtaa wa Iyoma kata ya Somanda halmashauri ya mji wa Bariadi mkoani Simiyu ameshambuliwa na mnyama huyo.
Kwenye saa 1 ile sasa akawa anajiandaa kwenda kwenye ujenzi sasa wa shule ile, kwenye maendeleo, wengine wanaita kwenye maendeleo, wengine wanaita kwenye nguvu kazi, muda ya saa 1 ile. Sasa kuna kajukuu kake sasa, na mara kale kaliko kwa kuwa kamembeba ni kadogo kake na yule mama aliyekuwa anapelekewa, ina maana kalikuwa kanampelekea dada yake sasa mtoto yule. Na maana kutoka kwenye wanaita kwenye Kisukuma kwenye gwarugwa, kwenye mnyasa, kwenye mazingira yangu kama mita 30 hivi, mita 30. Sasa nikasikia mama fisi, mama fisi, kwenye Kisukuma wanaita mayo mbiti na mbiti na mbiti. Sasa ndio nikatoka mbio, sikutizama hili wala lile, sikuchukua hata silaha yoyote ile, nikaondoka mbio sasa kuelekea kwenye ile tukio. Nikakuta sasa ile mtoto wangu ambaye ni miaka 6 hajasoma. Sasa nikamshuhudia ile fisi sasa amemgandamiza ile mtoto wangu, lakini kale katoto kadogo kanagaagaa pale, hata kulia hakalii. Ile fisi sijui aliniokopa kwa vile mimi ni mkubwa, akakimbia. Hata sikuangalia mahala alipokimbilia, nikatizama na maana nikambakia kule kwa mtoto tu. Kaenda ile mtoto, bahati nzuri yeye mama yake alikuwa amenifuata nyuma sasa. Na yeye sasa akaniwahi tena pale kwa mtoto.
Mshangao kwa wazazi wa mtoto huyu ni namna ya tukio hili lilivyotokea, lakini pia kushamiri kwa matukio haya katika mji wa Bariadi.
Sasa kawa kanashtukia, kanaona hata mbwa tu kanashtuka, kanaanza kulia fisi fisi fisi. Sasa sijajua kwamba wale fisi ni wale fisi wa kawaida au sijajua kwa kweli. Sawa, alikuwa anashtukia tu, akiangalia hata mbwa tu anashtukia, anaanza kulia ni fisi fisi fisi. Sasa nikashangaa sasa. Lakini leo nimesikia tena pale Izunya, na maana kwenye hii kata sasa, hii kata ya Somanda yamekuwa matukio mimi nashuhudia, sio kushuhudia, nimesikia kama la kushuhudia ni moja lile la kwangu na ya kusikia mawili ni kama matatu sasa. Leo sasa hii fisi anakuwa ni hatari zaidi. Ina maana zamani wale fisi walikuwa hawafuatii watu, lakini leo nashangaa sasa. Tena akimkuta mtu hata akiwa amelewa anaweza akamwangalia tu anaenda na shughuli zake. Lakini leo fisi wa leo hao ndio nashangaa sasa. Sisi kama wananchi tunazidi kuiomba sasa ile serikali tusaidie wale fisi ambaye imefika mahali ikawa ni kama adui au imeshamiri kwa wananchi. Sijui mali ya asili sasa watu watusaidia sasa.
Mganga mfawidhi hospitali ya halmashauri ya mji wa Bariadi, Dr. Emmanuel Constantini akathibitisha kupokelewa kwa mtoto huyo na hali yake ilivyo.
Mtoto ambaye amejeruhiwa na fisi majira ya saa 2 asubuhi leo tarehe 2 mwezi wa 5. Ni mtoto wa kike mwenye umri wa miaka 6, mkazi wa mtaa wa Iyoma. Tumempokea akiwa amejeruhiwa na fisi maeneo ya kichwa pamoja na mgongo. Kichwani hasa hasa kwenye upande wa kichwa, upande wa nyuma pamoja na taya ya kulia. Mtoto huyo sasa hivi hali yake imeimarika na yuko vizuri, amelazwa wodi ya watoto.
Isaac Constantini akaeleza madhara ya watoto kushambuliwa na fisi.
Kitaalamu, mtoto anapokuwa amejeruhiwa na fisi, yapo madhara ambayo ni ya haraka, lakini yapo madhara ya baadaye. Madhara ya haraka mojawapo ni kuvuja damu nyingi, ambapo akivuja damu nyingi inaweza ikapelekea akapoteza hata maisha yake. Lakini pia tukiangalia madhara mengine ambayo anaweza akayapata, kwa mfano tumeshuhudia mara nyingi fisi wanang'ata maeneo ya kichwa na maeneo ya uso. Maeneo hayo pia ni hatari kwa watoto, kwa sababu anapokuwa ameng'atwa na fisi maeneo ya kichwa inaweza ikapelekea pia ubongo kupata shida. Kwa hizo ni changamoto ambazo zinaweza zikajitokeza za haraka. Lakini zaidi tunaweza tukaona matokeo ya baadaye ambayo pia yanaweza akampa matatizo ya kisaikolojia baada ya kuwa amepona majeraha, lakini baadaye anaweza akapata matatizo ya kisaikolojia.
Lakini ukienda mbali, kwa kawaida wanyama kung'ata sio kitu ambacho ni cha kawaida. Tunategemea wanyama wasing'ate binadamu. Kwa hiyo inavyotokea mnyama anang'ata binadamu, pengine ana kichaa. Kwa hiyo wana hatari pia ya kuweza kupata kichaa ambacho kinaweza kusababishwa na wanyama. Kwa takwimu tukiangalia matukio ya Januari mpaka sasa hizi mwezi wa tatu, takribani watoto 6 tumeweza kuwapokea kwenye hospitali ambao wameng'atwa na fisi.
Global TV Online ni kituo cha runinga ya mtandaoni kinachoongoza kwa kutoa habari za hivi punde, yani breaking news, habari za matukio mbalimbali ya kitaifa na kimataifa, habari za kijamii, visa na mikasa ya kusisimua, pamoja na matukio yanayotokea sehemu mbalimbali kila siku. Global TV inamkaribisha mtu yeyote mwenye habari exclusive ambayo haijaripotiwa sehemu yoyote, au visa vya kusisimua, mikasa na matukio ya kijamii ya kuhuzunisha, bila kusahau matukio yasiyo ya kawaida. Unaweza kuturekodia video ya tukio kwa kutumia simu yako ya mkononi na kisha ukatutumia WhatsApp kupitia namba ya 0657693210, na huku zawadi nono itatolewa kwa habari na matukio yaliyokidhi sifa na vigezo vile vilivyowekwa. Changamkia nafasi hii sasa kwa kuwasiliana nasi kwa simu namba 0657693210 ili ujinyakulie zawadi nono. Global TV Online, ulipo tupo.